Kidogo tu. Okay. Campus yenu.
Chemist kuna chemist inakuanga tu Kisumu Dawa, si ndio?
Kuna kuanga ingine hapo chini. Huku kwa mabati.
Bas.
Comrades power! Power! Comrades power! Power! Comrades power! Power! Comrades Ria! Ria! Comrades Ria! Ria!
Kutoka Esise location, Manga Raitigo sub location, Nyansakia village, Nyamira County. Mtoto wangu alikuja university ya Kisii, alikuwa anasoma huko, lakini wakati ilifika siku ya Alhamisi saa 7 nikapata ripoti ya kwamba mtoto wako hayuko shule. Mtu mwenye alinipigia ni yule mahali nyumba anaishi. Nikamwambia ako wapi, ni nini? Akaniambia alikuwa anapigania hii kiti ya president ya shule, lakini sasa election ni kesho na hayuko. Sasa mimi kutoka hapo nikamwambia angalieni muniambie mahali mtoto wangu ako. Nikajipanga, nikatoka Nairobi, nikaenda kwa ofisi nafanya na security, Rada Security, nikaenda huko nikawaambia, wakanipea siku chache, nikakuja. Kufika hapa nimeendelea, nimepiga, nikafika kwa ofisi huko kwa administration. Najaribu kitu ya kushangaza, najaribu kuulizia, naambiwa that is a police case. Sasa police case na nyinyi mko hapa, mshafikia wapi? Sijapata report. Tangu hiyo siku nikuje Thursday mpaka leo ni kama siku 5 ishaisha, sijapata ripoti yoyote. Mtoto wangu sijui ako wapi na sijaambiwa chochote. Hata ile njia utaelezewa pole sana, mtoto alikuwa anasoma hapa lakini hivi na hivi imefanyika, sijaelezewa hata kidogo. Nikaenda polisi nikaulizia, nikakuta ripoti imewekwa hapo na mtu wa security anaitwa Omete, washa ripoti. Nikawauliza sasa, hiyo ripoti ilikuja, mmefikia wapi? Mimi nikaenda huko nikaulizia OP number, nikakuta ni 49 ya tarehe 4 mwezi wa 11 2021. Nikaulizia kuna kitu chochote, kuna yeyote ashahojiwa juu ya hiyo maneno? Nimeambiwa bado. Sasa leo nikaamkia, nikaenda mpaka huko kwa ofisi, nikakuta ndio sasa security man anakuja na wale watu ambao watafikiriwa ni wale labda walifanya hayo, ndio majina inachukuliwa huko. Nikaambiwa sasa enda. Nikarudi huko kwa ofisi university huko juu. Ni kama watoto wetu huko university wamewekwa tu, yani nobody bothers. What is happening? Yeah? We have taken our children to Kisii University, but nobody is responsible. No even a report. There is no even a call. Where is the parents to be report, to be told what has happened? So where are we now? I'm now requesting anybody who is responsible. Naulizia tu Minister Education na CS Matiang'i, please. Huyu mtoto anatoka location yako. Huyu mtoto ulizia vizuri, hata unamjua anatoka location yako, ili sasa uingie ndani. Sasa yangu machache ni nauliza CS Matiang'i aniulizie tu kupitia hawa masecurity wote ili hiyo ripoti ipatikane. Na naomba yule mtu mwenye ameficha huyu mtoto, huyu mtoto angechukua hiyo election, ni kitu tu ameanza tu kujiigiza. Sasa akiendelea mbele ni mtu angeenda kusaidia. Sasa unamficha kwa nini surely? Na sasa unamuweka umuue ama ufanye aje? Sincerely speaking, hata kwa angalia tu ni wewe ulimchukua na unaona tu vile ulifanya. Ninakuomba tu wewe niangalie tu, nakuomba tu uachilie huyu mtoto. Huyu mtoto nimempigania mpaka siko mahali ingine kuupa mimi. Hata wewe utapata mtoto, hata wewe uko na watoto, hati utaendelea mbele na utasomesa. Nimejaribu mpaka huyu mtoto ameenda huko. Huyu mtoto alikuwa anafanya pure sciences, ni mtu ambaye angeenda tu kusomea hata KEMRI akusaidie. Tafadhali, alikuwa that here.
Ni mwaka tu alikuwa anapaki ili amalize. Ikiwa si corona angemaliza kitambo. Kwa hivyo nakuomba tafadhali, wewe ambaye unaficha huyu mtoto, najiuliza Kevin wangu, waki uko wapi? Umepewa chakula, umepewa chochote, uko wapi? Mama yake ni mgonjwa kabisa. Mama alikuwa mgonjwa, yeye alisirai, alianguka chini akasirai. Sasa sijui kama nitafanya namna gani. CS Matiang'i, please I kindly request you to intervene and at least get a slight report to assist us. We are dying. Kitu kingine nitaweza waambia, wacha niwaambie ukweli. Mimi ni mzazi na nimetembea kwa Kisii University. There is no security at University ya Kisii. Hakuna kabisa. Leo nilijifanya mimi, leo nilifanya kuna leo kamtihani nilifanya huko. Nilitoa simu yangu nikaenda. Nilikuwa nataka kuona kama hao watu wako makini. Nikatoa simu nikaenda nikapiga ile picha, ile karatasi wanaweka ya announcement ya hii election. Nikapiga hii hapa nje mahali mtoto wangu wako tu ile machina na wale walikuwa wanapigania. Nikarudi nikaingia ndani kabisa. Tena nikapiga. Nikarudi nikaenda mpaka huko juu. Hakuna mtu anakuuliza wewe ni nani. Hii ni nini unafanya? Which means mtoto akitolewa kwa nyumba, akichukuliwa kwa barabara, anachukuliwa hivi, akielekezwa kwa barabara, nobody is responsible. Ni kitu gani kinaendelea huko sasa? Wewe kama mzazi Kenya mzima niambie, huko na mtoto huko. Sasa ni kitu gani inaendelea? Hakuna hata kitu yenyewe inaonyesha way out na ile inaingia. Ukiingia ndani, okay, enda waulizie ni nani alikuwa anapiga piga picha. Muniambie kesho, muweke mahali, mseme ni nani. Hawajui ni nani alikuwa anapiga picha. Nilikuwa tu najaribu kuona kama kuna security. Nikaingia mpaka ndani. Nikatembea mpaka huko ndani mahali watoto wanaweka manguo zao huko, nikaenda. Nobody is responsible. Tafadhali watoto wetu wako na mashida. CS Matiang'i, please investigation zifanywe katika hii university mzima. Na nini inaendelea ndani? Ni watu gani wanafanya kazi huko? Who is responsible? Who is in charge of that security office? Somebody, you go inside. He talks stories instead of telling you something. It is me who went to yesterday with another boy here. Where is that boy? He who took me to other fellows to check whether Kevin is there. I corrected the names that are taken there. Who are those? Who are those people? What are you doing? What we do? Kwani tuko na mtu gani ataweza tusaidia tafadhali? Mimi natoka location ya Matiang'i kabisa huko ndani. Na naomba tafadhali Matiang'i, security anza kutoka kwako huko tafadhali. Watoto mashule wote waangaliwe wanakaa aje. We have very clever children, lakini hakuna mtu anawajali. Huyu mtoto hata sikujua ako na hiyo hekima. Ako na hiyo hekima kabisa. He is very intelligent. Eti mulikuwa mna machao, muliamua kuchagua yeye.
Ndio. Yes.
Waliamua kumchagua juu is a good boy. So kwa hivyo nawaomba tafadhali, mtoto mahali yako muachilie tu. Niliambiwa eti mtaesa, eti ataweza wekwa hivyo, akishawekwa hivyo ili atoke. Sasa kwa hivyo, kwa hiyo machache, mimi naomba CS Matiang'i uingie, unaona vile nimelia, ili tusaidiwe. Hawa watoto wa Kisii University hawana security at all.
Kisii University student taking education, English literature. I want to stand with my fellow comrades to say that we are very much devastated as from the day of Wednesday last week, when one of our own presidential candidate, Kevin Oreko, who was supposed to appear on the ballot paper with him present on Friday, went missing. We came to the offices of the Kisii Central Police Station. We reported the matter to the police, who in turn decided to work with us hand in hand. Up to now, it's so much bad, it's so much absurd, it's so much devastating, it's so much obnoxious that no, nothing completely is not, no, nothing completely is not known on what is going on. Our comrades, on behalf of the comrades fraternity, we are not very much happy. We are living in fear. We ain't safe. We are feeling that we ain't safe because one of our own is not There, and everybody in the university is feeling that if this comrade was to be found, the fear of the parents was to be uplifted into what we call happiness, because as of now, when the mother heard of this, she collapsed and she was taken to the hospital, and we don't know what will happen. And as at now, what I have to tell our security agencies is that Daktari Fred Matiang'i, please, may you be with us. May you ensure that you have enforced the security forces to ensure that they have worked hand in hand and ensured that this comrade is alive, so that is alive and is found, so that the fear that everyone is having, the fear that the parents are having, will be no longer fears at all, so that they'll be happy that their son, their child has been found alive and kicking. And we want to tell those people who are having that child, may it be known to you, if you are found, things won't be good for you. If you are found, we will work together, together as the comrades, together as the staff, together with the school, to ensure that those comrades are no longer considered comrades of Kisii University. Comrades power! Power! Comrades power! Power! Comrades power! Power!
We stand together here to give a press about the whereabouts of our own Kevin Oreko Nyamweya, who was a presidential aspirant in the Kisii University elections that were ongoing since last week. And on Wednesday evening, he was reported to have gone missing at around 7 p.m. under unsaid circumstances. At last, he was planning to have a meeting with some of the delegates who reported to the venue where the meeting was to be done. But unfortunately, Kevin Oreko did not turn up, something that made us to start looking for him. And we went to his room where he stays, and we found that his mobile phone was on the house. It was charging and the door locked. He had told his neighbors that he had gone to take some supper, and from that point, we can't tell where he is. We reported the matter to the university security officers at around midnight, and following Thursday, we went to the Kisii Central Police also to give the same information. Unfortunately, much has not been done concerning his whereabouts because as at now, there are no update has been given stating what is going on to see where Kevin is. We're asking members of the public and good friends of Kisii University and Kevin at large who have any information regarding where Kevin is, please to give the statement to the security officers. At least we can trace where Kevin is. Lastly, I'm also asking the Minister for Education, George Magoha, and that of Security, Super CS Fred Matiang'i, to come in and help us to get our own comrade, Kevin Nyamweya Oreko. As you can see, we are all sad, and injustice to one comrade is injustice to all comrades. Thank you.